Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 7 Oktoba. Wazo letu: unapopambana katika vita vya kiroho, tumia silaha ya rozari. Unapopambana katika vita vya kiroho, tumia silaha ya rozari. Somo linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 3. Kutoka tumbo la kuzimu nilikulilia, ukasikia sauti yangu. Sikukuu ya Maria Mtakatifu wa Rozari ilianzishwa na Papa Pio wa 5 katika kuadhimisha ukumbusho wa ushindi wa vita vya baharini huko Lepanto mwaka 1571. Seneta wa Venesiani baada ya kushinda vita alisema, haukuwa ujasiri na si silaha na si viongozi, bali Bikira Maria wa Rozari aliyetufanya tushinde. Papa Yohane Paulo wa Pili alipopigwa risasi na Ali Agca, baada ya kupona alisema, mikono miwili ilihusika na risasi, mkono uliofyatua risasi na mkono uliosukuma risasi isipige moyo, mkono wa Bikira Maria. Papa angemwambia Bikira Maria mwombezi wetu maneno haya ya Yona, kutoka tumbo la kuzimu nilikulilia, ukasikia sauti yangu. Bikira Maria alipotokea Fatima mwaka 1917 alisisitiza tusali rozari ili tupate amani. Watu wengi wamesema mengi juu ya nguvu ya rozari takatifu. Papa Adriani wa sita alisema hivi, rozari ni mjeredi kwa shetani. Hata kusema rozari ni silaha dhidi ya shetani. Sister Maria Rusia wa Yesu na moyo safi, ama Sister Rusia wa Fatima, alisema hakuna tatizo nawaambia, hata likiwa gumu namna gani, ambalo haliwezi kutatuliwa kwa sala ya rozari takatifu. Kardinali Newman alisema nguvu kubwa ya rozari ni kuwa inatengeneza sala ya nasadiki. Kwa maana hii alitaka kusema rozari inaendeleza imani. Rozari ina thamani ikisaliwa kwa ajili ya upendo. Mtakatifu Sister Maria Rusia alisema hivi, wapendanao wanapokuwa pamoja wanatumia masaa na masaa wakirudia jambo lile lile na kupenda. Jambo ambalo linakosa kwa watu ambao wanafikiri rozari inaboa ni upendo, na kila kitu ambacho hakifanyiki kwa ajili ya upendo hakina thamani. Mwisho wa kunukuu maneno ya Sister Maria Rusia wa Fatima. Askofu Mkuu Fulton Sheen alisema rozari ni kitabu cha wasioona, ambapo nyonyo zinaona na kuanzisha mchezo wa upendo ambao dunia haijawahi kuona. Ni kitabu cha watu wa kawaida ambacho kinawaingiza katika mafumbo na elimu ambayo inaridhisha. Ni kitabu cha wazee ambao macho yao hufumba kwenye kivuli cha dunia hii na hujifungua kwa mambo ya usio dunia ijayo. Nguvu ya rozari haina maelezo ya kutosha. Tutafakari na kujioji. Namna gani rozari ni muhtasari wa Injili? Namna gani rozari ni silaha katika vita vya kiroho? Sikukuu ya Bikira Maria Mtakatifu wa Rozari inakupa somo lipi? Tusali na kuomba. Bikira Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapopambana katika vita vya kiroho, tumia silaha ya rozari. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema, duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, RC Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center, Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.